So guys, huyu ni Elvis Opiyo. As you all know, Elvis Opiyo alikuwa wa SDA na alikuwa wa kwaya. Oh my gosh, hebu tusikize aka kawimbo before tuendelee. Na kama maybe unaweza kuwa uko hapa na hujui ni nini inaendelea, Elvis Opiyo aliweza kuhusika na kumwagilia demu anaitwa Mary Claire ambaye alikuwa wa SDA, bado alikuwa wa kwaya. Elvis Opiyo alitumana huyo demu amwagiliwe acid, na as we speak right now Mary Claire bado anaendelea na kuheal, na huyu jamaa aliweza kujitambariza. Eish. Eish, yani shetani, yani shetani, mimi naona ni kama ni shetani, ni kama ni shetani, ni kama ni shetani, ni kama ni shetani. Oh my gosh, ni kama ni shetani, ni kama ni shetani aliingia ndani ya hawa watu wawili. Aish. Yani akaingia katikati ya Elvis Opiyo na Mary Claire. Eish, ili aweze kuharibu maisha yao. Hey, shetani ni nani guys? Let us try to rebuke this devil. Eish, as much as hey, this is hata sijui. Imagine hawa wote walikuwa wakwaya, Na walikutania huko church. Itawezekanaje wakutane huko kwa kanisa alafu wakuje kutambarizana huku nje? Eish, the devil is a liar. Huyu ndio anaitwa Mary Claire. Look at how she was before amwagiliwe acid, baada ya kukula pesa ya Elvis Opiyo. Lakini mimi nasema ni shetani, haki ni shetani. Huyu ndio anaitwa Mary Claire. Eish, mwenye aliweza kuambia Elvis Opiyo after kumsomesha na kugraduate, akaweza kumwambia, oh my God, you know what man, you are not my type. Eish. Huyu mwenye mnaona amevaa hii miwani jamani, aliambia Elvis Opiyo after kugraduate, eish, you are not my type. Hey, wasichana saa zingine tukue tuna, yani wasichana saa zingine tukue na huruma. Huyu ndio anaitwa Elvis Opiyo mwenye aliweza kukulwa pesa yake yote. Yani unajitolea kulipia mtu school fees ya university, and you know how university is expensive, man. At the end of the day, after kugraduate, mwanamke anakuja anakuambia, you know what, you are not my type. And to make the matter worse, eh? Yani to make the matter worse, eh? Yani to make the matter worse, dem anakuja na jamaa mwingine anamwambia, you know what, this is my boyfriend mwenye napenda, lakini wewe sikupendi, you are not my type. Eish. Hey, wanawake jamani, hamna huruma. Cheki, huyu ni Elvis Opiyo mwenye mnaona hapa katikati as we speak right now. Yani as we speak right now, huyu jamaa ameweza kujimaliza pale. Eish. Eish, huyu ndio anaitwa Mary Claire. Mary Claire, ulifanyia mtoto wetu hivyo kwa nini? Mary Claire, I blame you for everything. Yani Mary Claire, you did wrong. Oh my gosh, see now, kama sio wewe Elvis Opiyo sahi angekuwa mkufi. Eish, Elvis Opiyo, may your soul rest in peace, Buddha. Hey, wasichana tukue na utu bana. Wasichana tukue na utu bana. Angalia mahali hiyo pesa inatoka kwanza. Utapatana na kasichana kakisema, oh my God, niko na mubabaze.
Kwa sababu hata vile Mary Claire alikuwa analipiwa school fees angekataa kutoka kitambo. Yaani alikuja kuambia huyo jamaa, huyu ndio Mary Claire mwenye tunaongelelea, na kuja kuambia huyo jamaa ati you are not my type. Na jamaa amekulipia school fees ya mpaka ukagraduate. Eish. Ogopa wasichana. Hey, kai, cheki tu. Cheki tu vile Elvis Opiyo alikuwa muhandsome. Anyway, let his soul rest in peace. Mary Claire, na Mungu akusamehe kwa yoyote ambayo umemfanyia huyu jamaa. Kwa sababu kama si wewe sahi angekuwa anapumua. Kama mtu unajua vizuri sana unakula pesa yake bure, usijaribu kukula pesa ya mwanaume bure. Naongea na wanawake wenye wana watch hii video tafadhali. Tujifunze kukula sweat yetu ama jasho yetu. So guys, allow me to read some comments for you. Tuone Wakenya vile wanareactia hii video. Oish. Aya. Jabar Nyarkogu anasema Claire is from Redemption Ministers, Kisii, and Elvis is from Lighthouse Ministers, Nairobi. Rest in peace Elvis Aki. Vitombi vitakatifu. But my question is, the lady knew the man was married. Kwani walikuwaga wanaimba kwaya moja? Girl to girl, if a man is married, set him free, let him love his wife and children. Hii wiki SDA watajificha wapi? Girl to girl, but at times, please, if you don't want him, please don't waste his time and feelings. Wakiimba utadhani dunia inaisha next second. Usherati kwa kwaya will never get old. We need to know exactly the whole story. We. So hapa nasikia jamaa alisomesha Claire, then akamruka na dem pia alikuwa haweki first wife na amani. Then alikuwa anasema yeye ni second wife, but after graduation the girl told the guy haezi kuwa second wife na ako na mtu wake. Hapo ndio kikaumana. Justice for both of them. Guy amespend kwa dem at 8 years. So the pain of being denied and rejection ikamsukuma kufanya alichokifanya. Kijana kanipenda, kanichukua, kanitengeneza. I support Elvis, rusheni mawe. Maana yeye apandaye kwa mwili amevuna uharibifu. Elvis sang and he also said tutende wema kwa watu wote waaminio. Claire says usiogope, songa mbele uishi katika mashaka yako. Bibi ya Elvis, umeona penye Elvis alikuwa ana save pesa for future use. Mungu lazima angejibu chozi lako kwa njia yeyote ile. I support boy child. SDA wapewe holiday sasa. I stand with Elvis. I'm a Seventh Day Adventist. Sibanduki, hii ni mapito tu. If you don't love someone, just tell him, than someone doing everything for you, then you change for the last time. Bro, umefanya kitu safi sana. Mi mwenye siendangi church yeyote na watch tu.